Mene side gide shide side glue. Moto moto kila kona ya mwili huu, ndani ya mwili huu, ndani ya tumbo la mtu huyu ambao wanadamu wameligeuza kuwa kontena. Kila roho iliyopo ndani na chakula alicholishwa usiku wa manane, nyama zile alizolishwa usiku wa manane zikutoke sasa. Kila roho yoyote inayokaa hata ndani ya manywele haya.
Ah, yes. Nihurumie.
Wewe nani?
Nihurumie.
Nani wewe? Nani wewe?
Eliza.
Eh? Wewe nani?
Mimi ni Eliza.
Wewe ni Eliza. Jina lako ndio jina lake huyo.
Nateseka.
Unateseka? Eh, nani anakutesa? Katika jina la Yesu, tumbo hili si kontena. Huyu anayetesa Eliza tunamuita huko aliko. Amka huko uliko. Haujafanya mambo hapo? Inuka tuone. Kama hujafanya mambo inamaanisha na utakaa tena ufanye mambo. Katika jina la Yesu, gusa tena huyu mwana. Tunaachilia moto ndani ya tumbo hilo, kwenye muunganiko wa kitovu cha mtu huyu. Kuna siri kubwa iliyopandikizwa. Hey!
Oh.
Hey, hey!
Mateso.
Mateso, wale wanaokutesa ndio tunaowataka.
Mateso.
Toka nje.
Maisha ya mateso.
Maisha hayo mateso.
Nimechoka.
Umechoka.
Huruma.
Oh. Naachilia moto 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 ndani ya maisha ya mtu huyo. Naachilia moto ndani ya mwili huu. Naachilia moto katika mwili huu. Naachilia moto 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 moto. Bwana, usihesabu ya jana. Angalia leo, kwa sababu madhabahu hii ndiyo inaomba hivyo. Naachilia moto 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 moto. Usihesabu hatua za miguu ya mtu huyu. Hesabu haya Bwana, kwa sababu utukufu wako ujidhihirishe, watu wakuone katika jina la Yesu. Lazima moto, moto utatoka.
Naomba uniache. Sitoki. Nimesema sitatoka.
Wewe ni nani?
Nasema hivi.
Ehe.
Mimi nimeshika maisha yake.
Wewe umeyashika, unajua alipo?
Kila kitu. Hana kitu katika hii dunia.
Niangalie.
Anampenda Yesu. Anampenda kitu gani? Biblia hawezi kusoma sasa hivi.
Ngoja kwanza tusikie kama una Ride side gide mene shide side gide mene glue.
Niache, niache.
Ride side gora mene shide side gide mene shi. Huo mwiba. Unausikiaje? Zungumza, mbona unasikilizia? Tumekuja kwa mikogo unajidaidai, umeshikilia. Unajua amekuleta wapi? Uko wapi?
Mimi kanisani.
Nywele. Upo kanisani?
Kwanza kwa nini mmemleta hapa?
Kwa sababu hapa pana haki.
Maana tangia ametoka huko amesema naenda kufunguliwa. Lazima Mungu unifungue safari. Mnamfungua nini?
Wewe ni nani? Mbona hutaki kujisema wewe ni nani?
Kwanza mnanifungua ili nifanye.
Sili awe huru.
Yaani unaona mwanaume tajiri.
Ndio.
Nimesema haiwezekani.
Kumbe wewe unakuja kwa visa.
Sitaki aolewe. Kwani aolewe? Miaka yote tumekamata
Jina lako nani? Wewe tunataka utajisema, ngoja usikie.
Sina jina. Nina jina la siri.
Ngoja nikutoe sasa hiyo siri. Kwenye mshipa huu ndiko kuna siri. Natuma msumari huu wa moto, utasema usemi? Toa jina la siri. Utasema usemi? Toa jina la siri, mzuie asirudi nyuma. Toa jina la siri. Jina lako nani?
Eliza.
Eh?
Eliza.
Ni mwongo wewe, kama baba yenu shetani alivyo. Nafikiria unaweza ukadanganya hapa. Najua haujajua uko wapi. Geuka kwanza uniangalie. Fumbua macho na wewe angalia huko. Naachilia nguvu hii ya kukufanya uone.
Sioni.
Fumbua macho katika jina la Yesu. Naachilia moto huu, unafungua vipofu macho wanaona, na wewe waone. Hey.
Macho ametiwa.
Njoo sister huku atafumbua macho akuangalie.
Macho ametiwa giza.
Yatatiwa sasa hivi utaona. Huyu aliyesimama hapo namjua? Fumbua macho yako. Huyu hapa unamjua? Natia nuru ili uone kwanza.
Giza.
Hakuna giza, usilete bwana, nywele hizi nazitia moto. Aha, huyu namjua?
Rafiki yangu.
Huyu rafiki yako. Huyu hapa rafiki yako. Na huyu hapa. Wewe mwenye jina la siri. Wewe mwenye jina la siri. Rudi. Jina lake Eliza. Ni nani yako? Rafiki yako. Katika jina la Yesu. Kitovu hiki kina jina la siri. Na mimi ninakipa jina la siri hivyo hivyo katika moto wa Bwana. Katika jina la Yesu, wale waliokusudia mtu huyu hawezi kwenda mbele. Naacha moto huu kurudisha kila kazi za shetani nyuma. Zirudi nyuma kwa sababu ni muda wa watu kusonga mbele. Kazi za shetani zirudi nyuma na watu wasonge mbele. Kazi za shetani, tumbo hili, mawasiliano yake.
Siwezi kurudi nyuma.
Wewe utarudi nyuma.
Sitarudi.
Ngoja nikuoneshe sasa.
Mke wangu.
Ngoja sasa nikuoneshe kama wewe ni mke wangu.
Usiguse, usiguse, usiguse.
Wewe nakugusa tena kwa jeuri. Hapo vipi? Sikilizia hii. Hiyo vipi?
Nilivunja.
Huyo mkeo?
Ndio.
Huyo mkeo?
Nimeozeshwa.
Au utamkataa sasa hivi?
Tangia akiwa mdogo.
Utamkataa umkatae? Naenda na kukata kidogo kidogo. Hapa kwenu hapana nguvu nyinyi majoka. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Nakata joka hili ninalosema limeozeshwa. Kichwa chako ni halali yangu. Kichwa chako ni halali yangu.
Na mimi aliyeshika mafanikio yake asifanikiwe.
Na wewe?
Inakuwaje? Mimi nimeamua nikamate mafanikio.
Wewe nani sasa?
Jina.
Nani?
Jina.
Sikilizia hii katika uti wa mgongo. Wewe nani? Jina nani? La bibi. Bibi yako anaitwa nani? Nani? Elizabeth. Ndio jina limepeleka. Uti wa mgongo na sisi tunauweka hivyo hivyo. Si ndivyo mnavyotesa wengine? Piga msumari wa moto ndani ya uti huu. Right side gide mene shide side gide mene blue. Na achilia nguvu ya msumari huu ukaingia ndani ya mgongo huu, uweze kusalimika. Salimu amri, acha mafanikio, acha maisha, acha sasa mara moja. Utaacha mara moja. Utaacha mara moja chochote. Toka ndani yake. Salimu amri katika jina la Yesu. Kuanzia sasa na hata milele. Salimu amri katika jina la Yesu. Naachilia moto huu, naachilia moto huu, naachilia moto huu, naachilia moto huu. Moto huu, moto huu, moto huu, kwa mamlaka, kwa uweza, kwa nguvu. Naachilia moto wa Bwana. Ukatabishe maroho haya ya ukoo. Unavyozunguka ndivyo hivyo mafanikio yake yanarudi. Katika jina la Yesu. Hivyo hivyo. Tunaenda hivyo hivyo. Mafanikio rudi. Popote mlipo yaficha. Huko huko mnakopita katika jina la Yesu. Huko huko katika jina la Yesu. Pita njia hiyo hiyo. Yarudishe kwa mamlaka, kwa uweza, kwa nguvu.
Rudisha chochote mlichoiba ndani yake katika jina la Yesu. Naachilia moto huu. Salimu amri sasa. Mmeshashindwa. Sasa mlikuwa mmejificha. We Eliza, bibi mtu mtesi, muongo, mwe pesa zake mmeziiba sana, nayo rudishe, rudisha, rudisha,
Mimi nilikuwa nimeshikilia sifani.
rudisha, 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 rudisha.
Asifanikiwe afe. Mwaka huu angekufa mwaka huu.
Leo ni mwaka wa huyu mtu kufunguliwa kutoka katika vifungo, na hakuna cha kushikilia.
Na mtoto wake tumemshikilia.
Leo ni mwisho, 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 mwisho katika ukoo huu. Kwa hiyo bado mnashikilia nini? Zungumza. Ndani ya maisha ya mtu huyu mna watu watano, na hawa watu watano kila mmoja ana madai yake, na kinachowabeba ni jina alilolipewa mtu huyu ambao sio jina lake. Ni kwa sababu amekuwa, lakini angetakiwa awe na jina jipya ambalo litazoeleka zaidi. Amina, amina.
Ana jina gani? Anaitwa Mchina. Unamuita jina gani?
Hakuna cha Mchina hapa.
Hey.
Naanza kumbadilisha sasa na mimi jina. Najua haya manywele mnakuwa mnajificha ndani yake, nayo nayowasha moto kwanza. Anaitwa Mchina. Hamna kitu kama hiyo.
Ana upara.
Ana
Maisha.
Nitawaibisha.
Ndio.
We Eliza, Bi Eliza, Bi Eliza, Bi Eliza.
Eliza yuko pembeni.
We nani sasa?
Mimi ndiye nimeshika huko.
Wewe unafanya nini? Nataka kuamuru ardhi wameze.
Jamani.
Nataka kuamuru ardhi wameze kwa mamlaka nilionayo aliyonipa Baba.
Hivi mnajua huyu mama anaomba?
Hajaomba, ndio maana mpo ndani yake.
Anaomba Mungu.
Hakuna kitu kama hicho.
Hataki eti mwanaume. Kwa nini wakati tumemtegeshea kila kitu? Hataki, hataki wanaume, tunamletea wanaume ambao lakini hataki.
Msitaki,
Kwa sababu gani?
msitake kuleta distraction hapa.
Mwachieni basi aondoke.
Mbona mmemshikilia sasa kama naomba? Ngoja kwanza nikuoneshe kama mimi ninaweza. Huyu anayezungumza pale aliposimama kwa wakati huu mbele ya mlango, nampiga paralysis mbele ya mlango katika jina la Yesu, kwa sababu ni mtu anayeishi. Nampiga paralysis mbele ya mlango ili wajue ya kwamba hii ni mahakama ya rufaa, na yeyote aliyekuja ndani ya nyumba hii lazima afunguliwe, na nyinyi lazima msalimu amri. Mkono huu nilioushikilia sasa hivi, teleza pale ulipo na upigwe paralysis. Bado mnacho cha kuzungumza? Tunatumia mamlaka, sheria ya Bwana iliyoandikwa jicho kwa jicho, jino kwa jino. Kama mkijifanya mna nguvu, na sisi tunatumia sheria hiyo na kupiga paralysis. Na bibi huyu kwa mkono wa mjukuu na kata kichwa chake. Ni halali ya ardhi hii kupokea na kuzika roho hii wa mara moja katika jina la Yesu. Waliokutesa nao walale kama walivyolala. Mwaka huu ifikapo mwisho wa mwaka, mtu wa mwisho awe amelala na ardhi mmeze. Ukiwa na jina jipya utaamka. Apambane.
Shalom. Mimi naitwa Eliza Mchomvu.
Tatizo lako la kuumwa tumbo limeanza kwa muda gani?
Tumbo limeniuma kwa muda mrefu sana, tumbo tu, alafu
Una muda gani?
Muda mrefu, miaka mingi, yani ni muda mrefu sana, naumwa tu na tumbo, naomba lakini siponi. Kwa kweli Mungu alinifungua. Nilikuwa nina uzito, nasikia vibaya maisha yangu yote, wala silali usingizi. Kila nikienda kitandani silali. Kwa hiyo mimi nakunywa maji sana, usiku nakojoa sana, silali. Lakini nilivyokanyaga mahali hapa baada ya kufunguliwa, ninalala usingizi. Siku ile nililala mahali hapa. Mungu yupo. Kama unamwabudu Mungu, jamani, Mungu yuko mahali hapa.
Amina, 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 amina. Asante, karibu tena.
Kutana na mtumishi wa Mungu Moses Mwakanyenyezi aliyejaa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose kufika, njooni wote.